Yanga kufuzu robo fainali, anayepaswa kupongezwa ni Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo fainali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia, lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini? Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wetu, wewe nipoza injini kidogo, hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji na hatimaye Simba tukaanza robo fainali ya kwanza, robo fainali ya pili, robo fainali ya tatu, robo fainali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo fainali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yote ambaye alikuwa anawaza ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndio maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale, Gor Mahia ameshindwa kuwaamsha wenzie, Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie, sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unayoyaona hapa. Robo fainali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki na dumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer, wako miaka mingi, lakini wana raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuwaamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumwona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Yanga yuko robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo fainali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote ambao nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu wajifunza kwa Yanga, ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya nne hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya tano. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani, ndio naona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yaani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio anaanza simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zangu. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, 1-0 1-0. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye anashiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Atuambie sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyinyi wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu waliokusanya kusanya kama Belouizdad, Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hii ya zamani hamjui, lakini nawakumbusha tu ndugu zangu, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule. And this is very clear.
Na ukweli huu utabaki wazi, na hii.